Njoo hapa.
Katikati.
Hapa. Leta helmet yangu.
Uokoaji basi wanaweza kupata msaada. Na sasa tukapata kumsikiliza kamanda hapa akiwa anazungumza.
Asante sana. Nasema kwamba mimi ni kamishna wa polisi mstaafu, jeshi la polisi. Nina taasisi inaitwa Sukos Kova Foundation. Ni taasisi ambayo inahusika na usimamizi wa maafa na majanga. Tunashirikiana kwa karibu sana na ofisi ya Waziri Mkuu Dodoma kule, kitengo cha maafa. Leo tumekuja hapa kuleta misaada, mtaiona iko pale, nimeshamkabidhi mkuu wa mkoa kwa sababu tumewiwa. Lakini jambo kubwa kwanza tunatoa pole kwa walioumia, waliopata maumivu na wale ambao wamepoteza maisha, wale wachache waliopoteza maisha, tunasema Mungu aziweke mahali pema roho zao. Tunasema amin. Jambo kubwa kwanza tunafurahia jambo moja. Tumekuja kuunga jitihada za serikali katika utendaji mzuri ambao sijawahi kuona. Jinsi ambavyo tukio hili linasimamiwa, ndio maana watu wengi sana wameokolewa zaidi ya 50 na kadhalika. Hili sio kawaida. Kwa uzoefu wangu mimi, kuokoa watu ni jambo gumu sana ambao wameshafukiwa katika kifusi. Lakini kazi hii inafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu, na pia nimeona kuna viongozi wengi, mawaziri, wakuu wa idara, majeshi yote yako hapa. Mkuu wa mkoa mwenyewe anaongoza hii operation. Kusema kweli inatia moyo. Sisi ambao tulikuwa tunaangalia katika vyombo vya habari kabla ya kuja hapa, tumetiwa moyo sana na jinsi ambavyo tulikuwa pale. Wakati nilikuwa nakabidhi mizigo pale kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna mwananchi alikuwa anapiga simu akiwa chini kule. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba bado kuna watu wako chini. Alikuwa anaongea kwamba anatoka Mbagala na nani, anaongea mwanamke mmoja hivi. Anasema wako na wenzao kule chini. Kwa hiyo inaonekana hii kazi bado ni mbichi. Bado ni kazi ambayo inatakiwa iendelevu kabisa ya muda mrefu. Lakini kwa jitihada ambayo nimeziona, naamini kwamba serikali inafanya kazi nzuri sana chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu. Nimeona kwamba anafuatilia na nimemwona pia waziri mkuu alikuja jana, ameongea na ametoa miongozo. Kwa ujumla tukio hili limeonyesha upendo mkubwa sana kati ya sisi wa Tanzania. Na kwa nyinyi waandishi wa habari, habari zinawafikia vizuri sana watu. Wanafurahia sana. Ndio maana wengi wameona hata wasije hapa. Kwa hiyo kwa sababu nini? Habari zinawafikia sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naangalia TBC, naona Channel 10, naona nani zote zinaonyesha. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kutoa elimu kwa watu, lakini cha msingi zaidi watu walete misaada hapa. Kuna watu ambao wanahitaji kuhudumiwa, wale wanaofukua, wanaofanya kazi gani? Askari wetu wako au JKT na nani, jeshi, polisi, wote hao wanahitaji huduma hapa. Serikali inajitahidi, lakini hata wewe ukitoa pia hata Mungu atakupa thawabu. Kwa hiyo mimi nimeonyesha mfano, nimetoa mizigo mingi hapo, vitu vingi, ma helmet kama haya nimeleta. Kwa hiyo mimi nafikiri zoezi hili mimi na recommend kwamba linaenda vizuri na liendelee kuwa vizuri namna hiyo. Asanteni sana. Kuna swali?
Mtazamaji wa S500 TV, leo ni siku nyingine katika zoezi la uokozi wa ndugu zetu ambao wamefukiwa na kifusi cha jengo ambao limedondoka hapa Kariakoo. Na hivi sasa kinachoendelea hivi sasa hapa Kariakoo ni siku ya Jumapili, lakini pilika pilika ni kama zimeendelea. Ni kwa sababu tu kuna janga ambalo limetokea katika nchi hii, kwa maana ya baadhi ya watu ambao walikuwa katika jengo moja pale maeneo ya Nyamwezi, mtaa wa Nyamwezi Kariakoo, kudondoka, jengo lile kudondoka na watu hao wengine wakiweza kufariki dunia, wengine wengi wao wakipatikana wakiwa salama, lakini wengine wakipata majeraha kadhaa katika miili yao. Tupo na ndugu ambao wamefika hapa mapema kwa ajili ya kujua nini mustakabali wa kuweza kuwapata ndugu zao ambao bado mpaka hivi sasa wako chini ya kifusi.
Ni jinsi jengo lenyewe lilivyo. Tunakuta kwamba zipo kuta nyingi katika jengo. Sasa kuwafikia majeruhi wetu tunawatafuta, inabidi tuvunje karibu kuta 2 hadi 3. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto moja kubwa sana, jinsi structure ya jengo ilivyokuwa kidogo imetusumbua.
Kamishna, labda umesema kwamba mmefanikiwa kupeleka maji lakini pia na glucose. Umetumia njia gani kufikisha mahitaji hayo ya muhimu kwa watu ambao wako chini?
Njia tulizotumia kuwafikishia mahitaji ndugu zetu walioko huko chini ni kwamba tumetoboa mashimo, na bahati nzuri wao wenyewe wakiwa kule chini walikuwa na gonga kuonyesha kwamba kutusaidia sisi tujue wako sehemu gani. Sasa baada ya kujua maeneo yale, kwa huduma haraka tukajitahidi kutoboa ili tuwape huduma, lakini pia wafikiwe na hewa. Majina yangu naitwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga.
Kamishna, umezungumzia swala la kupeleka vifaa, lakini vipi kwenye upande wa hewa pia, kwa sababu kuna maeneo mengine ni chini kabisa ya jengo, upatikanaji wa hewa kule chini ukoje?
Na kwa maeneo ya chini zaidi ambayo haya matundu tuliotoboa hayawezi kuwafikia ndugu zetu walioko chini, tumetumia mipira. Tuna mipira na tuna silinda za oksijeni kwa ajili ya kusupply hewa kwa walioko chini zaidi ambao hawawezi kupata hewa kutoka kwenye matundu tuliotoboa.
Asante sana.
Shukrani.
Na mtazamaji wa TBC1 kama
Kwanza kabisa naomba niwape pole wote walioathirika na janga hili na Watanzania wote kwa ujumla. Niko hapa kutoa taarifa ya operesheni ya uokoaji ambayo inafanyika. Shughuli hii imeendelea kwa muda wote tangu tukio lilipotokea jana na mpaka usiku wa leo kazi hii imeendelea, na sasa hivi tunaendelea na kazi hiyo ya uokoaji. Hali ilivyo kwa sasa ni kwamba bado kuna watu wako chini na mawasiliano yanafanyika na watu hao ni wazima. Tumefanikiwa kuwapatia maji, kuwapatia glucose pamoja na kuwapa faraja kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa na tutahakikisha wanatoka wakiwa wazima. Tumefarijika sana kwa sababu tumeweza kuwapatia hizo huduma wakiwa ndani ya shimo, lakini pia tumeweza kuwasiliana nao. Kwa hiyo huduma ya uokoaji inaendelea mpaka sasa. Majeruhi kadhaa wameendelea kupatikana kutoka kwenye basement ya jengo na wamepelekwa kwenye hospitali kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba niwaeleze kwamba vikosi vya uokoaji vikiongozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji viko imara kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao sasa hivi bado wako chini kwenye vifusi wanapatikana wakiwa salama, na tunawahakikishia kwamba ndugu zetu hao watapatikana wakiwa wazima. Juhudi zinaendelea na tuna vifaa vya kutosha kufanya kazi hiyo. Kazi inaendelea vizuri.
Labda kamanda,